Hebu naona huyu mama ame nini sana, naona na ameandika jina Babu Owino hapo. Hebu leta yeye hapa, mama kuja. Naona ameandika ni kama anataka fee. Mharakishe tu tukiendelea, nataka kwa sababu ya muda.
Na Babu Owino zetu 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 zetu, tokushota ya Babu Owino, tokushota, tokushota. Anaitwa Babu kwa sababu anaweza ongoza Nairobi, anaweza lainisha Nairobi iwe safi kama dhahabu. Anaitwa Babu kwa sababu anaweza ongoza Nairobi, anaweza lainisha Nairobi.
Asante sana. Huyu mama nilikuwa namuona pale amehangaika sana kunifikia, ingekuwa tabu.
What are the ingredients for a good life?
Kuwa namuona pale amehangaika sana kunifikia, ingekuwa tabu. Na mama amekuja hapa kwa sababu ana school fee na amesema asaidiwe na fees. Sasa nataka niwaambie, wacha kwanza nimsaidie kidogo, kisha niwaelezee. Wacha mama nimempatia 30K aende alipe fees, hiyo ni sawa? Sasa aende ukae pale, nimejua watu wengine wako biashara hapa, sio ni sawa? Wacheni niwaambie vijana, wamama ambao wako hapa na wazee ambao wako hapa, yaani ikikuwa ni lazima mama akuje hapa ili apate school fee kwa rally, hiyo ni serikali mbovu, sio mbovu? Ikibidi mama akuje hapa kwenda kukuja kutafuta school fee, na huyu mama aliambiwa ya kwamba shule itakuwa bure. Mlisikia wakati wa kukampeni UDA Kasongo akisema shule itakuwa bure. Saizi shule sio bure. Instead university fee wameongeza. Instead shule ni expensive. Vijana wana kazi. Hapa Thika peke yake kuna kampuni ngapi? Kuna kampuni ngapi? Vijana wangapi hapa wako na kazi hapo kwa hizo kampuni? Vijana wangapi hawana kazi? Wangapi hawana kazi? Hapa Thika peke yake kampuni ziko mingi, kazi hakuna.